Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Tukiendelea na haki apasayo kuifanya mume kwa mkewe, ambayo ni ya tano na ndiyo ujumbe wetu wa leo. Alla yufshia sirraha, asije akaizagaza huyu mwanamume siri ya mkewe, kuitawanya. Wa alla yadhkura aiban fiha, na wala asije akaitaja aibu ya mkewe ndani ya hishma ya mkewe, iwe ya kimwili ama ya kiunyumba. Idh huwa al-aminu alaiha, kwani yeye ni anatakiwa awe amin juu ya mkewe, awe mwaminifu. Walmutalabu biriayatiha wadhaudi anha, na atakiwa yeye ndo anatakiwa achunge heshima ya mkewe ya kimalezi na namna zote ambazo ni haki yeye azifanye katika kumpa heshima mkewe. Wadhaudi anha, na vile vile kumtetea mkewe kwa lolote ambalo laweza kumkuta. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, inna min sharri nnasi inda Allahi manzila yauma alqiyama, hakika ya watu wenye manzila mabaya sana siku ya Kiyama, yani nafasi mbaya, daraja mbaya siku ya Kiyama. Arrajula, ni yule mwanamume, yufdhi ila mraatihi wa tufdhi ilaihi thumma yanshuru sirraha, ni yule ambaye anong'onezana kisiri, akimnong'oneza mke wake kisiri. Na hili ifdha ni maongezi ya jimaa, ni yale maongezi ya ndani. Waarabu katika lugha fasaha, ifdha maanake yufdhi ni afdha, yufdhi masdari yake ni ifdha, ni masala ya jimaa, yani maongezi ya siri yanayoashiria tendo la ndoa, yakawa mume anayapeleka kwa siri kwa mkewe na yule mke naye huyapeleka kwa siri kwa mumewe. Thumma yanshuru sirraha, kisha yule mwanamume atawanya siri ile, yani anazungumza aibu za ndani, aibu za unyumba, anazitangaza nje kwa watu wengine. Wako wanaume mabaradhuli ambao hufikia mahala hata anayoyafanya na mkewe ya siri hupeleka nje. Huyu mtu atakuwa na manzila mbaya sana, ni mishari nasi, katika watu wabaya siku ya Kiyama. Wa naudhu billahi taala min dhalika. Hivyo ndugu zangu, tunaoendelea kupeana faida katika darasa hizi, tujitahidi sana, wale ambao ni wanandoa, ni wenza, tuheshimu haki zetu, hasa za ndani. Ni siri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia ziwe kati yenu. Isifike mahala ukafunua siri hii ukaipeleka nje kuwaambia watu wengine yale yanayoendelea ndani ya unyumba wenu, ndani ya nyumba yenu. Na hii itakuwa ndio haki ya mwisho katika haki za mume kumfanyia mkewe. Wa shukran lakum bihusni listimaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.